Hatua hiyo imekuja kufuatia malalamiko ya wachimbaji hao wa madini ya Tanzanite waliokuwa wakidai kukosa huduma za staha wakati wa upekuzi unapoingia mgodini. Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa wilaya Simanjiro Suleimani Srela amesema hivi sasa huduma za kijamii zimeimarishwa maradufu mgodini hapo ikilinganishwa na hapo awali.
Mdahalo uliopita huu ni wa pili, ule wa kwanza mimi nilikuwa nimeshiriki, walinialika nikakaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wadau wetu hao walileta ushauri mbalimbali na changamoto zinazowakabili, na sisi kama serikali kwa upande wetu tukazipata kwa ajili ya kuzifanyia kazi kwa pamoja. Mojawapo ya changamoto hizo ambazo walizungumza, kama unavyofahamu, sisi tunao ule ukuta unaotambulika kama ukuta wa Magufuli kwenye maeneo ya Tanzanite, ambapo mule watu wengi huwa wanatoka asubuhi na kwa ajili ya kuingia. Kwa hiyo ziko changamoto, mojawapo iliyozungumzwa ilikuwa ni ya usafiri, ambapo kule wanatumia zaidi pikipiki.
Kwa upande wake, afisa madini mkazi wa Mirerani Bernard Msangi amesema vitendo vya udhalilishaji vilivyokuwa vikilalamikiwa mgodini hapo vimedhibitiwa kwa kiwango kilichopimwa. Amewasihi wachimbaji hao kutokujihusisha na vitendo vya utoroshaji wa madini, akisema yeyote atakayebainika na kosa hilo atakabiliwa na hatua za kisheria.
Kulikuwa na malalamiko mengi yaliyojitokeza kuhusu na eneo la ukaguzi, hasa upande wa wanawake. Tumeenda kama kamati yetu ya ukuta pale, tumerekebisha, tumeongea na wale wanaokagua ili ukaguzi uwe wa staa, na kwa sasa hali iliyoko pale ni nzuri tu, kina mama wanakaguliwa vizuri, sio kama walivyokuwa wanalalamika kwamba wanavuliwa nguo. Kwa hiyo uhalisia ukaguzi uko vizuri, staa inatumika kwenye kufanya ukaguzi wale kina mama pale.
Wakizungumza, baadhi ya wachimbaji wa madini ya Tanzanite wameshukuru serikali na kuiomba kuendelea kudhibiti vitendo hivyo vya ukiukwaji wa misingi ya haki za binadamu.
Upekuzi ilikuwa mkali sana mpaka kuna wengine ambao walikata tamaa kuingia ndani ya ukuta. Lakini kwa sasa hivi tokea GSP yaingilie, upekuzi imepungua kiasi kikubwa sana. Tunawashukuru kwa hilo.
Kuna kikundi ya bibi, kuna kikundi ya wazee. Kwa hiyo tunagawana hii chakula wote hapa. Kwa hiyo kila kikundi anakaa, kila kikundi anakaa. Kwa hiyo makilema iko pale.
Kuhusu upekuzi kwa asilimia 90 tunashukuru. Kwanza tulikuwa tunakaguliwa na watoto wadogo sana. Nafikiri mnakumbuka kina Agripina. Watoto wadogo sana walikuwa wanatukagua. Tumelalamika, tumelalamika, wamekuja watu wazima. Tumelalamika kuhusu kuvuliwa nguo. Tulikuwa tunavuliwa nguo tunaweka pembeni. Zote kabisa.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.